And gentlemen, yes, it's President William Ruto. I want to give out this message direct. Kenya Power. E-Citizen must be put on Kenya Power. Kenya Power must have e-Citizen, or else they face the succession of the head of Kenya Power. We cannot allow them to go like that. And for all Kenyans, all Kenyans who are working all over the country, siku ile ingine mimi nikasema nitafanya hii, nifanye hii, nifanye ile, nifanye ile, nifanye hii. Saa hii nimetenga bilioni 10. Nataka hizi barabara yote hii niko hapa Nairobi yote hii barabara yote hii. Hiyo barabara hiyo ya Mathare, hiyo ya Kibera, hiyo ya Lang'ata, kila mahali hizo barabara pesa nimepeleka kwa counties. Hizo pesa yote zitaenda kwa mabarabara, stima, shule na kila kitu. Mimi nimetenga pesa karibu bilioni 20 nikapeana kwa hii gavana hii ya Kajiado hii, gavana Ole Lenku. Hii gavana yote hii gavana hii ya Ole Lenku hii ya Kajiado hii nimepea pesa. Hiyo watu yote watapata development. Hiyo watu yote watapata development. Hata ukirudi huku Nyanza hapo hiyo area ya Kisumu yote nimetenga pesa karibu bilioni 28. Gavana Anyang' Nyong'o atapanga hiyo pesa atumie vizuri sana. Gavana Anyang' Nyong'o atapanga na hiyo pesa, atatumia hiyo pesa yote atengeneze naye venye samaki itatengenezwa na watoe hizo steak zote wapelekee wazungu wa kule, na nyinyi mbaki mkikula mifuko hapo. Wewe kama wewe unajua wewe uko serikali, wewe unajaribu kuibaiba pesa hapa na mimi natengeneza na wewe unaiba. Wewe siku yako itafika, wewe utatoka Kenya. Mambo itakuwa ni matatu: utahama Kenya, ama uende mbinguni, ama uingie jela. Mambo ni matatu. Hii watu yote, hii watu hii anaiba iba hapa ovyo ovyo, hii watu yote mimi nitawaweka ndani. Mimi natengeneza nchi, nyinyi mnaiba pesa. Hiyo story mimi siwezi kubali hiyo biashara. Mnaiba iba pesa ya nchi, mmepora pesa na mnaiba. Mimi nitaweka hiyo watu yote ndani. Nimesema Kenya Power by next week wakuwa wameingia e-Citizen or they face succession to their head, to their leader. Will face succession immediately. Fail to enter e-Citizen. Also, SHA is doing well. E-SHA, around 6 million Kenyans have registered, they have enrolled into SHA. And if you know you have not rolled in SHA, try as much as possible to enter SHA. We will now be taking, we will be deducting 1,000 every month for NSSF to all Kenyans. No matter whether you are a politician, whether you are a pastor, whether you are a casual, whether you are working in a private companies, we will deduct 1,000 in each and everyone in this country. Whether you are a foreigner, you cannot come from Rwanda, Burundi, you are selling tea here, we will deduct money from you also. Or you Move away from Kenya. You will know. You will know. Ruto is not joking. I'm the president. And I'm the sitting president. I'm giving orders away from the State House. You have to adhere with those rules. Hii gavana hii ya Kericho hii, pesa za nasikia kuna pesa zinapotea potea hapo, chai inapotea potea ovyo ovyo. Hiyo mambo mimi nataka hiyo gavana anielezee nijue hiyo mambo ikoaje. Hiyo gavana ya Kericho hiyo. Hizo pesa zimeenda wapi? Karibu bilioni 100. Pesa zinapotea kwa kaunti ya Kericho. Hata hii story ya sijui nasikia ati Gachagua anasema ati sijui nini nini nini. Hiyo story si mimi nimempangia. Anajaribu kupambana mimi 2027, mimi nitaweka yeye chini na baadaye mimi nikuje nifunge yeye. Yeye akicheza mimi nakuja nafunga yeye. Hii Gachagua ako na upumbavu mingi sana. Mimi nilishafukuza yeye kwa serikali. Yeye mimi natengeneza ajenda, yeye anaharibu ajenda zangu. Mimi Gachagua, mimi kama President Ruto, mimi nilishasema Gachagua afunge mdomo yake ama mimi mwenyewe nipambane na yeye. Nipambane na Gachagua venye inafaa. Hii Gachagua yote akijaribu kupambana na mimi, mimi pia nitapambana na yeye. Hiyo milima yote mimi nitakuwa nimeshika hiyo milima. Mimi nimeshika hiyo milima, mimi naweka hiyo milima, najua venye nitapanga mambo ya 2027, mimi nishapanga. Hata yeye akizunguka zunguka na hizo gari zake zote, hakuna mahali anaenda. Mimi nitaweka yeye chini. Gachagua nitapambana na yeye vibaya sana. Mimi sitacheza na Gachagua. Atajua mimi ni nani. Mimi nitapambana na yeye vibaya sana. Bado alitandikwa Limuru na bado mimi nitaendelea kutandika yeye kila mahali kwa nchi, lazima afunge hiyo mdomo yake, na akiendelea hivyo hivyo mali yake itaenda yote. Na wewe kama unajua wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni nini, wewe fanya kazi vilivyo. Wewe ni senator, wewe ni governor, ukuwe unafanya kazi venye inafaa. Hakuna mtu yeyote anabishana na mimi. Hii Kenya yote mimi ndio nimeshika. Mpaka miaka 10 ishe, mimi niko na mpango ya kujua venye nitarekebisha hiyo katiba ndio tuende miaka 14. Mimi nikae kwa serikali miaka 14. Hakuna mchezo. Kenya iko sawa, kila kitu iko sawa. Yes. Asanteni sana.